Karibu ndani ya Ayo TV pamoja na millardayo.com na kuletea taarifa iliyotolewa na Jeshi la Polisi kwenda kwa waandishi wa habari ambapo nainukuu: "Ningependa kutoa ufafanuzi wa mkanganyiko ambao umejitokeza hasa kuhusiana na uhamisho ambao ulifanywa na mkuu wa Jeshi la Polisi nchini IGP Simon Sirro wa baadhi ya makamanda wa polisi mikoa na vikosi. Mkanganyiko huo ni kumuhusu mkuu wa kitengo cha usalama barabarani, Chief of Traffic Control and Management, na kamanda wa polisi Kikosi cha Usalama Barabarani Tanzania. Ufafanuzi ni kuwa mkuu wa kitengo cha usalama barabarani makao makuu ya polisi Dodoma na naibu kamishna wa polisi DCP Lucas Mkondya na kamanda wa polisi Kikosi cha Usalama Barabarani Tanzania ni kamishna msaidizi mwandamizi wa polisi Wilbrod Mutafungwa. Kamanda Mutafungwa hajahamishwa kama baadhi ya vyombo vya habari vilivyoandika na anaendelea na majukumu yake ya kamanda wa Kikosi cha Usalama Barabarani Tanzania. Ndugu waandishi wa habari, aidha napenda kuwafahamisha kuwa kamanda wa polisi mkoa wa Manyara ni kamishna msaidizi wa polisi Merson Mwakyoma ambaye amechukua nafasi ya kamishna msaidizi mwandamizi wa polisi Paul Kasabango ambaye amestaafu. Pia kamanda wa polisi Rufiji ni kamishna msaidizi wa polisi ACP Kungu John Malulu ambaye amechukua nafasi ya kamishna msaidizi mwandamizi wa polisi Onesmo Lianga ambaye alihamishwa tarehe 31 mwezi wa 5 2021 kwenda kuwa kamanda wa polisi mkoa wa Dodoma. Imetolewa na David A. Misime, msemaji wa Jeshi la Polisi nchini. Ayo TV Updates, mimi ni Pasco Mwakioma.